Usinigonge, usinigonge.
Naweza kugonga eh.
Wewe hapana, usinigonge.
Mzee hapana.
Wewe uliniambia ni surprise.
Wachana.
Uliniambia ni surprise. Sasa
Ni sawa, ni sawa.
Simu, peana simu.
surprise imegauka, imegauka, imegauka,
Lakini si utulie. Ah, mzee, hapana.
Peana simu.
imegauka ikakuwa vita.
Achana.
Simu yangu sikupei.
Peana simu.
Wachana na wachana.
Simu sikupei. Wewe ulininunulia. Hii nilipewa na dada yangu.
Wacha nimuitishe, wacha nimuitishe.
Hii nilipewa na dada yangu.
Peana simu, simu leta.
Hapana. Hii nilipewa na dada. Na niĩ ndũkongotha.
Simu leta.
Niĩ ndũkongotha, niĩ ndũko.
Simu leta.
Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. This is your director, Director J. Ndio tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Anyway, niko hapa na Muthee, tumepiga gumzo mbili tatu. Shosho amepiga, na anapiga kama amepiga nini? Eh? Oh, bibi yako ako na vituko.
Sana. Mtu wa vituko.
Je.
Eh.
Eko Muthee. Niki ureka go eko masi.
Sikuja kwanza tuongee. Eh?
Tuongee nini?
Hebu pea shosho kiti kwanza kabla nini. Unajua mimi nimeona ukikaa pale hivi nikaona kama unataka macho imepotea. Nikaona.
Habari.
Hmm? Ah, wacha nichukue tu.
Muthee niki ureka guku?
Hmm?
Eh?
Ah, shosho.
Niki ureka guku?
Hiyo maswali unauliza hiyo.
Kaa chini kwanza.
Nataka ukae chini.
Kaa chini. Eh.
Nimekaa.
Wacha nikuwekee hii hapa. Tuongee vitu mbili tatu. Unakuwa na nguo mingi?
Leo umenikasirisha. Si nilikwambia nilikuja Nairobi mimi napewa kila siku nguo na simu.
Unapewa nguo kila siku. Eh.
Ndwandigite na ĩno.
Hebu mzee.
Ĩyo ũrarogotire kũ ningĩ?
Harĩ ũraiguĩte etetwo. Waumire gĩcagi rĩ?
Eh.
Waumire gĩcagi rĩ?
Ona ndikĩrĩ mũmaku mũno nĩ gũkuona nĩranjĩra.
Ũkamakio nĩkĩ gĩkũmakĩtie?
Nĩ nguo ĩyo.
Nĩkĩ kaĩ nakĩ? Ko ũramĩenda? Ngũnengere ngũrutĩre wĩkĩre?
Ah, ĩyo ndingĩkĩra.
Ngũnengere wĩkĩre? Haya, nĩkĩ ũrenda?
Niĩ ona ndĩ mũmaku.
Ũkamakio nĩkĩ?
Niĩ nĩ ndaigua ũhũrĩrwo thimũ ũke.
Waho athiĩ kũ ũcio? We mũndũ wa kuoya mbica?
Eh.
Ako wapi?
Ndio mimi huyo hapa.
Oh.
Shosho.
He!
Shosho.
Ako wapi Mase? Wacha kuniita. Ako wapi Mase?
Wewe achana na Masi kwanza. Masi ametoka kidogo tu anarudi.
Amuite, muite. Siongei mpaka akuje.
Si unajua tumekaa hapa sana tukikungoja.
Sijui.
Wewe umemaliza 1 hour yote.
Mlipigia mimi sikukaa sana.
Umemaliza 1 hour.
Sikukaa.
Umemaliza 1 hour.
Hapana. Ah.
Si ndio nakwambia
Dakika 41.
Sasa wewe kama simu yako wewe umejua kuangalia simu sana.
41. Eh, hata niliona inalingana hii ukiangalia ile saa yenye yangu inasema hata hii ndio inasema.
Eh.
Eh. Eh, ako wapi Mase?
Anyway. Shosho. Shosho.
Niambie.
Si usikie sasa.
Ehe.
Mzee hapa
Namuona.
anataka kuongea na wewe.
Anasema nini? Unasema nini?
Nafikiri ni vizuri umpee muda akuulize maswali mbili tatu.
Aniulize, aniulize nachelewa.
Unaona?
Mm. Kuna kaa kunyesha?
Unajua kunataka kuonyesha najua. Mzee, hebu ongea na bibi yako.
Eh.
Juu wewe ndio umemuita hapa.
Je, kai si ulisema umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Na ukasema ati ni Mase ananiita.
Masi alikuwa hapa.
Nikirudi kukuja ni muthee ndirakora haha.
Mzee alikuwa, Masi alikuwa hapa, nikaona ameenda.
Haya, njĩra.
Hata ameenda pale hivi kukunywa chai, anarudi.
Niambie. Niambie.
Eh.
Wewe, Wamoyo. Wamoyo.
Ndũgatinde ũkĩnjĩta nĩ ndĩraigua.
Mali uliletea ukakula.
Mali nililetewa na nikakula. Kama hiyo ndio unaniitia. Ndio unashindaga huku ukinipigia simu. Nililetewa na nikakula.
Kwa nini utakai kuchukua simu yangu?
Unaniambia nini?
Mali unaletewa unakula peke yangu mkiwa na ndugu yangu mwenye.
Ulikuwa unataka nikuletee mali hospitali? Si ulikuwa mgonjwa?
Kwa sababu nikusema ni mimi niko mgonjwa nimekufa.
Si kusema umekufa, nimesema ulikuwa mgonjwa. Tukileta ruracio hospitali.
Kwa nini hamkuniambia?
Tukwambia aje? Kwani wewe ndio ulikuwa unaolewa?
Mngekuja mniambia ati sasa mimi nilikuwa naolewa.
Eh, na kwa uliza hivyo juu, wewe unasema ungeletewa ruracio hospitali. Si tulikuwa na ndugu yako?
Simu naona yule mama nilikuwa nasema mkora huyu.
Tulikuwa na ndũganjĩte mũkora.
Huyu ni sasa ule mkora. Huyu ni sasa mkora nilikuwa nasema.
Ta njĩra kĩrĩa ũnjĩtĩire.
Pesa uliletewa kwa kura ukapeleka wapi?
Nilile tuli ndugu yako si alikuwa?
Ndugu yako alikuwa? Wewe na ndugu yako si ni kitu moja? Akiwa hospitali, si yeye ndio anakusimamia? Tungesimamisha rorasio.
Mimi hakuna kitu niliona hiyo ratio. Na uliniambia
Ulikuwa unataka kuona nini? Ningekwambia nini na ulikuwa mgonjwa? Ndio hiyo pressure ianze kupanda tena, uanze kusema sijui nini.
boma ni yako ama ni yangu?
Boma ni yetu. Boma ni yetu. Wakati ulinitoa kwetu nikiwa msichana mdogo, uliniambia huku ni kwanza hata ni yangu. Uliniambia huku ni kwako. Huku ni kwako.
Nilikupelekea mali.
Ulinipelekea.
Mimi nilitafuta watu wengine na huko kwenda kukula mali. Ama nilienda nikatafuta yule mtoto wangu.
Ulileta mali, si hata ndugu za baba yangu walikuwa. Ukileta mali. Nakumbukaga vizuri sana. Kwa nini wewe huko unataka ndugu zako wakiwa?
Wale wazee wa kijiji ulienda kutafuta.
Wale wa kijiji ni wale unajua. Kuna mwingine nilitoa na huko nje nikaleta, ama ni wale tu unajua?
Si uliwaambia niko wapi?
Walikuwa kila mtu alikuwa anajua uko hospitali. Na ndugu yako akasema ndakerwo ndaka ume thibitarĩ kama hajapona.
Hata kama mngeniambia ningepeana ruhusa.
Ungepeana bas kama asante sana. Saa ingine hata nakushukuru ungepeana ruhusa kama ningekwambia, si ndio?
Hivi shosho nikuulize, shosho nikuulize. Wewe unaheshimu bwana yako?
Na mheshimu.
Wakati ukikuja Nairobi ulimpiga? Ulimwambia kile kitu kenye kinaendelea?
Nilimwambia angalie ng'ombe na mbuzi. Ningemwambia nini?
Okay. Mbona
Kwa wakati nilimwambia aangalie ng'ombe na mbuzi, kwa nini hakuniuliza naenda wapi?
si anasema ati unashindanga kuzurura na Kariuki wa
Ndeto cia Kariuki nĩ ũrehire gũkũ.
We,
Mwathani.
mzee.
Ndeto cia Kariuki ũrehire gũkũ ciake.
Mzee, tafadhali.
pesa mlikula na Kariuki.
Tulikula na Kariuki, kwani Kariuki nimekwambia aje? Ndugu yako si alikuwa? Ndugu yako alikuwa na wasee wa kijiji.
Alikuwa pesa mlikula mkiwa wawili.
Je, mimi hapa, je, nikipigwa umeniita wewe ndio umeniita nikipigwa?
Si ukisema ukidanganyana unapigwa.
Nikipigwa. Nadanganyana nini?
Mimi unaweza mpiga huyu.
Nadanganyana nini? Ni nini nimedanganyana?
Si ongelesha mzee na heshima.
Unaweza mpiga huyu.
Ongelesha mzee na heshima.
Unaweza mpiga mbaya sana huyu.
Mgoko. Unajua nilikuwa nimeanguka nikikamua. Hii tu mkono ndio una nini?
Iko wapi pesa?
Pesa. Kwa pesa ndio umeniita kuniitisha hapa.
Iko wapi pesa ya ruracio?
Pesa ndio hata uulize ndugu yako.
Siendi kumuuliza. Yeye ndiye alikuwa anaolewa.
Hata uulize ndugu yako. We.
Mzee usimpige.
Mimi hata sijui ndugu yangu kwa sababu hata wakati nilikuwa hospitali mtoto wangu ndiye alikuja kunitoa hospitali.
Oh, umjui? Mimi ndio nililipa. Unaona hiyo pesa ya rorasio? Je, ambie huyu akae hospitali, akae chini. Hata namwambia hospitali, unajua yeye ni wa kukaa akienda hospitali. Mwambie akae chini. Ama mimi niende. Mwambie akae chini.
Ukienda nitakukibisha.
Mwambie akae chini.
Mzee.
Si nilikwambia kuna siku nyingine alinivuja mkono. Akae chini.
Alikuvunja mkono kwa nini?
Si alinivuja mkono.
Unajua kama unaongea vibaya ama
Anakuaga hivyo. Sijaongea vibaya na hakuna kitu nadanganyana.
unajua unamuongelesha sana. Unajua
Hapana, si yeye. Kwa nini alikuwa huku na hakuniambia? Wewe unaniambia ati ni Mercy amekuja na ni yeye.
We, mtoto wangu ndiye alikuja kunilipia hospitali.
Mimi ndio nililipa hospitali na pesa ya rorasio na nilikwambia huyu mtoto wako ni mkora.
Hizo pesa zenu mwende mchukue mkule.
Mnanitaka mkora. Mnanitaka mkora na huyu mtoto wako alikudanganya yeye ndio alilipa hospitali. Pigia Muriuki saa hii.
Nimpigie?
Mpigie, umuulize.
Mimi siwezi pigia.
Umuulize kama hiyo pesa ndio tulilipa hospitali.
Huyo Kariuki ako wapi huyo?
Huyo msichana wako ni nini alikuja nayo?
Huyo.
Huko alikuwa kwa Waarabu kuosha sijui choo. Analipa ngiri 10. Ni nini alikuja nayo?
Hizi zingine 10 ndio zilinitoa hospitali.
Ilikutoa bili ya hospitali ilikuwa pesa ngapi?
Zako zilitoa wapi? Yako ilitoa wapi?
Pesa ya hospitali ilikuwa ngapi? Ilikuwa hiyo 10,000 alikuja nayo.
Aliongezea zingine.
Aliongezea akatoa wapi? Na hakuona thũkũma.
Yeye alikuwa na pesa.
Gĩcagi anakujaga. Anakujaga gĩcagi.
Alitoka kwani akikuja kutoka huko nini?
Hali huko Dubai.
Dubai, alikuja ni miguu.
Alikuja siku mbili. Alikuja siku mbili. Siku mbili peke yake.
Alikuja miguu.
Siku mbili.
Alikuja miguu.
Mimi uliona hata kama nilienda kumlaki. Si wewe ndio ulienda? Si wewe ndio ulienda?
Kwa sababu ni mtoto wangu.
Bas. Unataka aje? Niambie venye unataka. Tuachane na hiyo maneno.
Nipatie pesa ya ruracio.
Sasa pesa ya rorasio ndio uliniita hapa kuniitisha. Unataka kurashirio tena hapa?
Nipatie pesa ya ruracio.
Nikupatie pesa ya rorasio nikutolee wapi? Ili wana na wase wa kijiji. Uende uwaulize.
Nilikwambia aje?
Uliniambia aje?
Hakuna vile ng'ombe inaweza huwezi chinja ng'ombe ndama ikiwa mtoto akiwa hapo.
Oh, sasa hiyo unasema nini? Mambo ya dama?
Kwa sababu Mercy ulikula ruracio rwa Mercy na huyo gari alikuwa ameolewa na alikuwa ameoa mama ya Mercy.
Wacha nikuulize. Keti, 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 keti.
hebu mzee kaa chini. Hebu kaa chini.
Wacha nikuulize, nyumbani ushaiona huyo gari? Hajai kuja nyumbani ati ameoa sare.
Hajawahi kuja nyumbani. Ulijulia wapi walikuwa wameoana? Ni ile maneno unakuja unawekwa na sare. Hata huyu gari tulikuwa na yeye bereni. Kama Masai hajasema anaolewa, alikuwa amekuja kusema. Alikuwa amekuja kusema Gare ni bwana yake.
Mimi aliniambia, aliniguzia.
Mbona mimi hakuniambia? Mbona mimi hakuniambia?
Kwa sababu wewe ni mkora.
Unaenda hapo unabaiwa utu tu nini? Utu unajua huyu ni mgonjwa na bado anakunywa pombe. Akipatiwa tu 300 na huyu msichana wake anaenda kuwekwa maneno. Nenda hiketio nilikuwa nimeolewa na Gare, na saa hiyo anapewa hiyo maneno akiwa mrefu.
Kwa sababu wewe ni mkora, ndio maana ulikuwa unakula hiyo pesa mkiwa na Kariuki.
Akilikuwa na wewe Kariuki ali we
Mara nasikia sijui mnakula unataka supu.
supu, kwani mimi si unajua naumagwa na mahende, si unajua hivyo? Sasa naendaga kukunywa supu.
Supu unakunywa ya nini? Unatoka hata Gicagi unakuja kunywa supu Nairobi.
Nairobi na kunywaga supu ama hapo kwa bushari.
Saa zingine tena nasikia hata hiyo Kariuki amefunga buchari.
Sasa Kariuki akikuja shughuli zake amefunga bushari, si nilisikia ako Gikomba.
Kariuki hata amefunga buchari juu yako.
Gikomba. Si alikuja kununua nguo. Kwani bushari angeacha bushari kama amefungua?
Sasa akaacha buchari juu kwa sababu wewe umemaliza ile buchari. Nikuonyeshana umemaliza ile buchari.
Mimi nimeimaliza na nini? Si hata nyama yenye kuna wakati nishai kuja na nyama na nikachemsha tukakula na wewe. Ulijua ilitoka wapi? Na Kariuki ndio alikuwa amenipea nimlipie, mpelekee.
Nikurudishie pesa saa hizi upeleke Kariuki.
Hata niko na deni ya hiyo nyama na ukakula hiyo nyama vizuri sana. Na muthee.
Sure.
Si unaona hivi vile mambo inakuanga.
Inakuaga aje?
Wanaume wengi ndio maana unaona wakikufa kwa sababu
Sasa hebu nikuulize, je, wacha nikwambie. Kariuki ndio alienda, hata alinipigia. Akaniuliza, Maito, nasikia uko Nairobi saidi gani? Nikamwambia niko huku kwa Wangoi. Anajua sister yangu, huyu mama Diana.
Mimi simjui lakini
Kariuki anamjua dada yangu, naitwa Wangoi, huyu mama Diana. Nikamwambia niko kwa nani? Niko kwa Wangoi. Akaniambia na mimi niko Gikomba, nimekuja kununua nguo. Si unajua ni wale vijana wanataka kununua hizi nguo zimeisha. Wananunuaga Gikomba, hizi nguo zimeisha.
Nguo zimeisha tena.
Ate vijana wanavaga hivyo. Sasa mimi kuniambia hivyo, sasa ndio unasikia mzee anasema ati Kariuki alifunga bushari. Angeacha bushari kama imefunguliwa. Kusema tu kweli.
Sasa nikuulize
Kusema tu kweli. Wewe wakati ulikuwa umeweka duka ya nini? Ya kuuza chakula ya kuku. Ukienda pahali si ulikuwa unaifuga.
mzee.
Ushaiacha kama imefunguliwa.
Kwa sababu nilikuwa naifunga kwa sababu wewe nikikuachia, wewe ni mkora.
Nitafanya nini?
Nikikuja umeuza gunia moja na hesabu naona pesa umeweka kwa mfuko.
Nitakula chakula ya kuku. Nitakula chakula ya kuku. Nitakula chakula ya kuku.
Hata saa zingine hata nikiekelea ndugu yangu, hata nikiekelea pesa kwa nyumba.
Kwa nini wewe uliita huyu? Ulikuja huku, ulikuja Nairobi kufanya nini?
Nikiekelea pesa kwa nyumba kama ngiri 5 hivi, nikienda kuangalia hakuna ngiri moja. Nauliza, hizi sijachukua. Ni vita na vituko kwa nyumba.
Uliniambia pesa yako, uliniambia pesa yako ni yetu. Pesa yako ni, ulisema pesa yako ni yetu.
Vile vituko inakuwa kwa hiyo nyumba, hata badala upigane kuna kuwa vituko zingine mbaya sana.
Sasa nikichukua 1000, unajua hata naenda namuendeaga dawa. Saa ingine ukweli aliwasha hiyo 5,000 na ni dawa nilienda kumnunulia. Hiyo ni kuiba kweli?
Mimi nilikutuma kwa ninunulie dawa.
Wewe unajua kasikiisha. Unasemaga ati memory aga inapotea.
Mimi najua dawa zikiisha.
Ujuangi, si ni mimi nakuitiaga asubuhi.
Najuanga.
Saa ingine naitiwa umeanguka kwa shamba hujameza dawa.
Hata msichana wangu si anajuanga.
Unajua na kuprotect lakini unaongea mingi. Unajua
Mimi naongea tu pole pole na juu ile maneno naongea.
utapigwa, unajua ni bwana yako.
Muthereke ngoria atiriri, si ulikuwa umeanguka kwa shamba? Siku ile ulisahau kumeza dawa?
Unajua Kenya kilituma nianguke?
Hapana. Ni nini ilifanya uanguke? Uko umemeza dawa asubuhi. Uko na siku, sasa ni nini?
Sikukuwa nimekula.
Mimi nikienda soko naendaga na sufuria.
Nilikuwa nimefanya kazi excess.
Nataka na sufuria. Excess gani? Sasa hii hatuna watoto tunalea. Mjukuu ni Mase peke yake. Si ni mjukuu tuko na yeye?
Unajua hata hiyo Mase ni mkora kama wewe.
Nimemfundisha mkora. Unashukia, najua unashukia huyu mtoto. Wacha hata nikwambie, wakati anasemaga anapenda Sale na ampendi. Wakati Sale alituasia huyu mtoto akasema anaenda Dubai. Alikuwa ameenda aende, alikuwa amesema aende na yeye.
Yeye amesema
Alikuwa amesema aende na yeye.
kwa nini?
Mimi hata sijui, ndio huyu hapa. Si ulikuwa umekataa tubaki na huyo mtoto?
Wewe mama.
Ni nini?
Wamoyo.
Niki? Tu yani tumile tulitoka Gicagi.
Ndakwenda kunjihura iregene ringi. Na sitaki makelele yako.
Tulitoka na juu ukikelelesha sana, si unajua vyenye unakuaga. Unaanguka tu hapa.
Wamoyo
Wee!
Usimpige, usimpige. Sawa, wachana naye.
Wui!
Wachana naye.
Na kwani mwambie aketi, mwambie akae.
Shosho, unajua ukiongea vibaya utapigwa.
Hapana. Sasa mimi siongei vibaya. Ni nini hapo nimeongea ya uongo? Si
Mbona unasema
si unaona dakanyana?
atakagi watu wajue alianguka kwa shamba.
Na ni dawa yako amemeza.
Unadanganyana.
Nini haya ni nini nimedanganya?
Urahereria niki?
Ulikuwa umeanguka kwa shamba.
Kamura naweza kugonga eh.
Jana ndiye tuka usinigonge, usinigonge. Wewe hapana, usinigonge. Wewe uliniambia ni surprise.
Wachana.
Uliniambia ni surprise. Sasa
Ni sawa, ni sawa.
Simu peana simu.
surprise imegeuka.
Tutulie.
Imegeuka, imegeuka.
Peana simu.
Mzee, hapana.
Imegeuka ikakuwa vita.
Achana.
Simu yangu sikupei.
Peana simu.
Wachana na yeye.
Simu sikupei.
Wachana.
Wewe ulininunulia. Hii nilipewa na dada yangu.
Wacha nimuitishe, wacha nimuitishe.
Hii nilipewa na dada yangu.
Peana simu, simu leta.
Hapana. Hii nilipewa na dada. Na niĩ ndũkũngũtha.
Simu leta.
Niĩ ndũkũngũtha, niĩ ndũkũngũtha.
Simu leta. Simu leta.
Mtaumizana.
Ndũkũngũtha. Utanigonga.
Simu leta.
Mtaumizana, mtaumizana.
Ndũkũngũtha.
Simu leta simu.
Utanigonga.
Simu leta. Simu leta. Simu leta.
Utanigonga.
Sina mwambiaga ni mkora huyu.
Uta utanigonga nini?
Huyu mwambiaga ni mkora.
Mimi utajua. Mimi ni Munyali. Mimi ni Munyali, utanigonga.
Shosho. Shosho.
Unasemaga ni mkora.
Yangu.
Tulie.
Mimi bana.
Si
Sawa, sawa, ni hivyo, ni
Nishike.
unasemaga ni mkora.
hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Ni hivyo. Lakini mbona
Si unasemaga ni mkora huyu.
Nishike. Mimi ni Munyali, nitamtandika.
mbona una
Hii simu nilinunuliwa na dada yangu.
Si unasemaga ni mkora.
Nilinunuliwa na dada yangu.
Si unasemaga ni mkora.
Nilinunuliwa na dada yangu.
Unasemaga ni mkora. Nasemaga huyu ni mkora huyu.
Mtu wa picha ni niokole. Mimi
Nasemaga huyu ni mkora.
Okay, mzee, mzee, mzee.
mimi
Si nasemaga huyu ni mkora.
Tulia kwanza, tulia, tulia tuongee. Tulia tuongee. Nikuulize shosho.
uliniambia ni surprise.
Mbona unakataa kupeana simu?
Simu ni hii nilinunuliwa na dada yangu.
Peana simu.
Unajua na mdamwacha akupige.
Hapana.
Na atakupiga na hii.
Hapa hii nilinunuliwa na dada yangu.
Lakini si anataka kujua Kariuki ni nani na anafanya nini.
Peana simu.
Kariuki ni yule mtu wa busheri.
Na anataka mbona mnashinda mkiongea naye kila
Apigiwe.
Apigiwe nini?
wakati? Mbona unashinda ukiongea naye kila wakati?
Mimi niliongea na yeye juu uliniuliza.
Na si wewe unasema ni wa butchery.
Eh. Eh, ni wa busheri.
Leta tuone kama ni nini, ni wa butchery kweli.
Nini?
Peana simu.
Leta
Sipeani simu yangu.
Peana simu.
Wacha nipeane.
Peana simu.
leta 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 tunini.
Peana simu haraka. Nimesema simu peana haraka.
Wacha nipeane.
Si lete simu.
Wacha nipeane. Wacha nikutolee namba ya Kariuki.
Haraka Kariuki, peana namba ya Kariuki haraka.
Wacha nipeane. Cha kushinda hapa.
Sina mwambia huyu ni mkora huyu.
Na muthee utige kunjita mukora.
Sio mkora huyu.
Wahikiria we. Thaa ici nindakora ndatuika mukora.
Na si lete simu, shida iko ni wapi?
Warera u. Ni ukandera.
Leta nikuweke namba ya Kariuki. Leta nikuweke.
Siweke tu.
Si ule wacha nikuweke. Kwani nitaweka kama umeshika?
Weka password.
Ah, leta niweke. Hebu niweke. Hii ndio namba ya Kariuki. Si ndio? Wacha nikuweke.
Siweke.
Simu ni yangu, sipeani.
Wewe rudi hapa wewe.
Sipeani, sikupei simu yangu. Simu ni mimi nilijibaia.
Wewe rudi hapa. Rudi hapa.
Sikupei simu. Hii sipeani. Wewe na je uliniambia ni surprise?
Wewe rudi hapa.
Ni surprise.
Wewe rudi hapa.
Wewe na je uliniambia ni surprise?
Rudi hapa.
Ni surprise gani uliniitia ati ni surprise? Huyu ndio hii ndio surprise. Kuniletea mzee ndio surprise. Mase yako wapi?
Rudi hapa.
Hapo nitarudi Mase akikuja na sikuji tena.
Nimesema urudi hapa.
Sikuji na sikuji, sikuji, sikuji tena.
Shosho nipe basi, nipe mic yako.
Sipeani. Hii simu nilipewa na dada yangu. Sipeani. Sipeani. Alikuwa nibaia simu.
Hayuko ni arudi.
Shika. Shika. Wacha mimi niende.
Sawa.
Na usi simu ukiniita tena hata wewe uniitie surprise uniambie ati ni Mase hapa.
Haya. Sawa, eh. Sawa, sawa. Sawa. Sawa.
Tokeni hapa.
Mzee achana tu na yeye.
Sirudi.
Usirudi huku tena.
Acha aende.
Usirudi huku tena.
Achana na yeye. Eh. Na wewe ulioa drama bibi drama.
Huyu mama ni mkali sana huyu. Huyu mama ni mkali sana huyu. Nilikwambia ni mama wa vituko.
Eh.
Nilikwambia huyu ni mama wa vituko. Naendaka kukasirika, saa zingine najikuta hata ni vita iko kwa nyumba.
Eh.
Tumeishi kupigana. Juu naye pombe anakunywaga na huyo Kariuki.
Eh.
Ameishi kukunywa na Kariuki pombe.
Eh. Anakunyonga pombe?
Nimeishi vita. Yeye anakunywaga pombe akiwa na Kariuki.
My people, for now, let me just cut this one. And I'll update you in whatever kama kuna kitu ingine kitafanyika leo. Asanteni.
Are you looking for a house to rent or are you planning for a vacation? West Home got you covered. We've got a 2-bedroom apartment at La Lucia Court in Kileleshwa. The apartment is around all social amenities. The apartment has got a lift, ample parking, plenty of water, CBD view, and it's also under 24-hour CCTV surveillance. The rent per month is 80,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.